Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa Bukombe amesema nchi yetu ni tajiri ila tuliaminishwa kwamba sisi ni masikini. Mheshimiwa Rais kayasema hayo katika uzinduzi wa barabara kutoka Unyovu huko Bwanga wilayani Bukombe mkoani Geita yenye urefu wa kilomita 45.
Tanzania ni tajiri. Hatukutakiwa kuwa maskini. Hatukutakiwa tuwe ombaomba. Hatukutakiwa kila tunapohitaji misaada tuwaombe watu wa nje. Tulitakiwa sisi ndio tuwape watu wa nje msaada. Sawa, sisi ni weusi, wengine ni weupe, hizo ni rangi tu. Lakini nataka kuambia Watanzania tuna uwezo mkubwa. Lakini uwezo wetu huu mkubwa, wapo watu walikuwa wametujengea dhana ya kusema sisi hatuwezi. Pakitokea mtu wa kuambia tunaweza, yule anakuwa adui wa wale. Nimeshatoa mifano mingi. Dhahabu yetu ilikuwa inachezewa. Leo tumeizuia, tumeianzisha sheria mpya ya madini yetu. Sheria itakayoweza kuzalisha fedha za kutosha kwa ajili ya Watanzania ili zikatoe huduma ya Watanzania.
Mheshimiwa Rais pia amesisitiza umuhimu wa uwepo wa amani na kusisitiza kuendelea kuilinda kwa nguvu zake zote.
Amani ni kitu muhimu. Na hata mitume wengi walihubiri amani. Ninakumbuka Bwana Yesu alisema, nawaachieni amani. Amani ni muhimu katika maisha na katika maendeleo yoyote. Kwa hiyo ninayazungumza haya ninyi kama wazazi na vijana wa leo, ambayo inawezekana mnayaona tu kwa juu juu na mengine mnayaona mnafikiri yanajileta, lakini ni lazima yajengwe. Amani tulionayo ya Tanzania imejengwa chini ya uasisi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu amuweke mahali pema peponi. Akaja Mwinyi akaisimamia amani hiyo hiyo. Amekuja Mkapa ameisimamia amani hiyo hiyo. Amekuja Mzee Kikwete ameisimamia amani hiyo hiyo. Ninakumbuka mimi nikiwa waziri wa ujenzi, nilifika na Kikwete hapa kuja kuweka jiwe la msingi la barabara hii. Mimi mmenichagua kuwa kiongozi wenu, kuwa mwakilishi wenu, kuwa mtumishi wenu. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Bukombe na Watanzania wote, nitaisimamia hiyo amani kwa manufaa mapana ya Watanzania. Nitailinda hiyo amani kwa nguvu zangu zote. Ninawaomba viongozi mbalimbali wa dini, wazee, viongozi wa mila, vijana, wakina mama, tuilinde hiyo amani kwa faida ya Tanzania nzima. Taifa letu kwa miaka zaidi ya 50 na kitu limekaa na amani. Msifikiri wengine wanafurahi. Msifikiri wengine wanafurahi.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amezindua barabara ya Isaka Kahama yenye urefu wa kilomita 132 mkoani Shinyanga, ambapo pia akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wananchi, huku akiamua kutoondolewa kwa baadhi ya wananchi ambao walikuwa katika eneo walioambiwa wamevamia.
Kwa hiyo natoa maamuzi leo kwamba wale waliovamia hao, lakini pia palikuwa na matatizo. Ofisa ardhi wa hapa wengine aliwapa hati na nasikia ametoroka ameenda Burundi. Nasema uongo ndugu yangu? Kwa hiyo eneo hilo wale waliojenga kuanzia leo mubaki hapo hapo. Kahama oye! Kahama oye! Zile heka 40 zilizobaki ndizo zitajenga chuo. Huwezi ukajenga chuo heka 40 zote, wajenge kwenda juu hata kujenga magorofa. Sasa niwaombe wananchi wa maeneo ya Mwaba, zile heka 40, na nimuombe mkurugenzi azisimamie, Asitokee mtu wa kuzivamia.
Rais Magufuli amefanya ziara hii akitokea mkoani Geita Chato, ambako alikuwa nyumbani kwa mapumziko. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.